Jambo na karibu popote pale ulipo mtazamaji wa UBA TV. Jina langu ni Ramadhan Amin, lakini nyuma ya kamera yupo Humphrey Cameron. Pembeni yangu ni naye Karim Boimanda, ofisa habari wa bodi ya ligi. Tuko naye hapa tutazungumza mambo kadhaa ya mwendelezo wa bodi wa ligi kuu Tanzania bara ambayo ilisimama hapa nyuma kupisha michuano ya chani ambayo itarajiwa kufanyika mwezi wa pili huu, lakini ikasogezwa mbele mpaka mwezi wa nane, na kama ilivyotolewa taarifa kwamba ligi itarejea mwezi wa pili tarehe 1. Tuko na Karimu ataeleza namna gani ambavyo wamejiandaa kwenda kuona duru ya pili ambayo itakuwa na ubora kiasi gani kwa namna ambavyo Watanzania ambavyo wanatarajia, lakini atazungumza pia kwa namna ambavyo ligi ya duru ya kwanza ilivyoenda na mambo gani ambayo pengine wamefurahishwa nayo na kitu gani ambacho wanaweza kwenda kukiboresha zaidi kwenye duru ya pili. Karim, habari?
Safi, mambo yanakwendaje?
Salama, nashukuru tumekutafuta na tumepata upokevu mwema na tunashukuru pia kwa hili.
Karibuni sana.
Na moja kwa moja tuende kwa namna ambavyo kuna taarifa imetoka, ligi imepanda kwa namna ya ilishuka kutoka nafasi ya 5 kwa ubora Afrika ikashuka nafasi ya 6, lakini sasa hivi imerejea kwenye nafasi ya 4. Pengine hili unalizungumzaje kama afisa habari wa bodi ya ligi?
Ya, kwanza ni taarifa njema kwetu, taarifa nzuri, taarifa ambayo ni ushindi kwa kila mdau wa ligi kuu ya NBC, si bodi ya ligi tu peke yake, si TFF peke yake, ni ushindi kwa wadau wote wa ligi kuu ya NBC. Tumeshinda wote, tulikuwa tunashirikiana pamoja kuitangaza, wanahabari, vyombo vya habari, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutengeneza mazingira bora ya sisi kuendelea kusimamia ligi bila vikwazo vyovyote. Wadhamini, klabu zenyewe kwa namna ambavyo zimekuwa zikifanya usajili bora kwa ajili maafisa bora wa ufundi, mashabiki wa thamani ambao mara zote wamekuwa wakiziunga mkono klabu zao na wadau wengine wengi ambao kwa pamoja huu ushindi ni wetu. Kwa hiyo ni jambo letu sote, ni furaha yetu sote. Iliposhuka huzunika sote, ilivyopanda tumefurahia wote. Yeah.
Naam, ligi ilisimama kupisha michuano ya chani ambayo imesogezwa mbele mpaka mwezi wa 8 na inaanza Februari mosi kama taarifa ambavyo ilitoka. Pengine unazungumza nini kwa namna ambavyo duru ya kwanza imetamatika na kwa namna moja ama nyingine kwako?
Duru la kwanza lilikuwa na quality kubwa sana kwenye masuala mazima ya ushindani, burudani. Tuliona ligi ambayo kwa kweli ilitufurahisha. Tuliona michezo ya ligi ya kiwango cha juu kabisa. Sasa unasema mzigo, kama ni mzigo unaumiza zaidi utosi ukiwa unakaribia kufika. Tunapozungumzia ligi tuna ugumu wake, ushindani wake unaongezeka maradufu tunapokuwa tunaelekea mwishoni mwa msimu. Na ukiona umemaliza duru la kwanza, sasa unakwenda linaitwa duru la salama. Tayari tarehe 1 na tarehe 2 tutakuwa tunatamatisha mzunguko wa 16. Kwa maana inabakia mizunguko 14. Kwa hiyo mizunguko 14 bwana, tutaiona imeisha tu ghafla tu tutaona imeisha. Sasa kinachokwenda kutokea ambacho sisi tunakiona ni kwamba ile level ya ushindani tuliyoishuhudia kwenye duru la kwanza nadhani itakuwa maradufu. Kila mmoja anapambana kuhakikisha ametimiza malengo yake. Idadi ya michezo inapopungua alafu malengo yako hayajatimia, unapush zaidi, unatumia nguvu zaidi kuhakikisha malengo yako yanatimia. So sisi tunaamini tunakwenda kuona duru la pili likiwa limesheheni ushindani, burudani, viwango vya hali ya juu na masuala mengine ambayo yatazidi kuthibitisha kwamba hii ni ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika.
Tunaona hapa kabla ya kuanza kwa duru hii ya pili, dirisha dogo la usajili lilifunguliwa hapa na baadhi ya wachezaji tumeona wamesajiliwa. Kwa namna moja ama nyingine kuna timu ambazo hazijakidhi vigezo za wale wachezaji ambao wako nao.
Yeah, of course, TFF ndo wanafanya, wanasimamia mchakato wa usajili. Sisi bodi ya ligi katika kipindi hicho cha usajili sisi tunakuwa tumekaa pembeni, tunasubiri kuletewa orodha ya wachezaji ambao wameshakidhi vigezo vyote na wameshapewa leseni za kuruhusiwa kushiriki michezo ya ligi, ndio orodha ambayo tunapokea. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatuwezi kujua nani amekidhi nani bado.
Mpaka pale TFF watakapotuambia bwana, 1 2 3, hawa ndo ambao wanaruhusiwa kutumika kwa michezo ya ligi na hao ndo ambao sisi tunaweza kuwazungumzia. Kwa kama kuna vikwazo, kuna vipingamizi na vyote yote unaweza kuyapata pale Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, kwa sababu wao ndio wanaosimamia hilo zoezi.
Kuna baadhi ya majina ambayo tumeona kwa klabu ya Young Africans ambao kidogo ilizuiliwa kwenye kusajili baadhi ya vitu ambavyo walikuwa hawajavikamilisha. Pengine yale majina ambayo tumeona ya mesajili katika dirisha dogo hili la usajili tayari yameshafika kwenu kwamba ni tayari ni wachezaji wa Young Africans?
Yeah, of course mimi binafsi bado sijaona usajili mpya. Sijaona usajili mpya kwa sababu naamini baada ya kufungwa kwa dirisha kunakuwa na kipindi cha mapingamizi kuona kama kuna timu labda mchezaji wake amesajiliwa na timu nyingine kinyume na taratibu na kadhalika. Kwa hiyo nafikiri baada ya kutamatika kwa kipindi hicho ndipo lile faili sasa ambalo linakuwa na wachezaji ambao wameshakuwa cleared linakuja kwetu. Kwa hiyo kama limekuja mimi bado sijakutana nalo, lakini nadhani kwa sababu tayari tarehe 1 ni kesho kutwa tu hapa, nadhani in these 2 days tutakuwa tayari tumeshajua exactly nani na nani wako tayari sasa kutumika kwa michezo ya ligi.
Lakini Karimu, mnaenda kutuhakikishia kiasi gani kwamba duru ya pili itaenda kuwa bora zaidi kulinganisha na michuano na mechi zingine ambazo ziliendelea kwenye duru ya kwanza, kwa kile ambacho Watanzania wengi wanatarajia kuona ligi ya Tanzania kuona yenye ubora zaidi?
Ya, tayari nimetoka kuzungumzia level ya ushindani kwamba tunapokwenda kwenye duru la pili lazima tunajua club zetu zitapush zaidi kupata matokeo, zitapush zaidi kucheza vizuri ili ziweze kufanikisha kutimiza malengo yao. Lakini kwa nini nasema itakuwa bora? Ni kwa sababu hata sisi Bodi ya Ligi Kuu Tanzania pia tumejipanga kuhakikisha tunaongeza nguvu kwenye usimamizi, tunaongeza kiwango, na tulikuwa kwenye kipindi cha mapumziko, maafisa wetu wa michezo wamepitia seminars na workshops mbalimbali za kuongezea uwezo katika kusimamia michezo, na muunganiko wa hivyo vitu tuna hakika utakwenda kutupatia, unatugarantii kupata michezo bora ama nusu msimu bora zaidi hata ile ya mwanzo ambayo tumeimaliza. Kwa hiyo ukiongeza na kwamba tumekuwa mara zote tukipush kupanda juu kwenye viwango. Januari tumepewa ndimu, tumemwagiwa ndimu kwamba imepanda mpaka namba 4. Hakuna namna tunaweza tukalala tena, tutajitahidi kupush zaidi ili renki zitakapotangazwa za mwaka huu 2025 Januari mwakani, basi na sisi tuwe kwenye nafasi za juu.
Mimi kibinafsi nawapa kongole sana kwa namna ambavyo mpaka mmefikia kwa hatua hii, ni hatua kubwa sana. Kama ofisa habari na una jukumu la kuzungumzia ligi bodi kwa ujumla, nawapa kongole kwa kile ambacho mmekifanya. Lakini ukiachana na hayo mambo, jana zimetokea mjadala tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vya habari mbalimbali wakizungumzia na kuhusiana na baadhi ya wachezaji kupewa uraia wa Tanzania. Pengine hili kwako unalizungumziaje kwa namna moja ama nyingine, lakini pia ITC zao wakati wanajiunga na vilabu vyao, kwa maana ya tunazungumzia wachezaji wa Singida Black Stars wale watatu ambao walitajwa na idara ya uhamiaji na taarifa hiyo walithibitisha, pengine ITC zao zinasoma vile kama ambavyo ilikuwa mwanzo ama tayari inasoma ni wa Tanzania?
Ya, bado hilo ni swala la usajili. Kwanza umetoka kuzungumzia swala la kubadili uraia ambalo hilo si swala la bodi ya ligi wala TFF. Alihusiani kabisa na TFF, alihusiani kabisa na bodi ya ligi, ni jambo la serikali na sheria za nchi. Wakishakamilisha huko, basi klabu husika inapaswa kuwasilisha sasa taarifa hizo mpya kwa TFF ambao ndio wanafanya usajili. Wakishafika TFF wakiwasilisha taarifa zao za uraia mpya wao wachezaji, TFF itafuata taratibu kwa mujibu wa sheria na kanuni, na mwisho wale wachezaji wakishaonekana wamekidhi vigezo vyote watapatiwa leseni. Watapatiwa leseni za kucheza ligi. Sasa watapatiwa leseni wa kucheza ligi kama taratibu zimeshakamilika kuhusu uraia wao kwamba sasa wao ni raia wa Tanzania, watapewa leseni za kucheza ligi kama Mtanzania. Kwa hiyo bado sisi tutapokea ile orodha, tutaambiwa fulani bin fulani ni mchezaji amepewa leseni ya kucheza ligi katika klabu fulani Na currently yeye ni raia wa nchi fulani. Kwa hiyo ndio taarifa tunayoisubiri sisi. So far ukitaka kujua status, sijui inasomaje, imekuwa badilishwa, imefanyaje, sehemu sahihi ni TFF na si bodi ya ligi, kwa sababu sisi hatuhusiki na usajili wa wachezaji.
Kwa maana ya kwamba bado ITC zao zinasoma ni wachezaji wa nchi zingine.
Sisi huku wale wachezaji ambao walikuwepo katika duru la kwanza la msimu huu ama walikuwepo tangu msimu uliopita, taarifa zilizokuwepo ndo tulizonazo sisi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mabadiliko yote yatakuja, yatatufikia sisi kutokea TFF, sio kutokea kwenye vyombo vya habari au kutokea sehemu nyingine yoyote, sijui uhamiaji, hapana. Taarifa zozote ambazo ni mabadiliko ya uraia wa wachezaji ambao sisi huku taarifa tulizonazo ni zile za awali, mabadiliko yote yale yatatumwa kwetu kutokea TFF. Yeah.
Kushukuru sana.
Asante sana.
Naam, natumaini umemsikia vyema afisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda ameeleza namna gani ambavyo anaitazama ligi kuu kwa maana ya NBC Premier League, kwa namna ambavyo imemalizika duru ya kwanza na kwenda kuanza kwa duru ya pili ambayo inaanza Februari mosi, ambayo ilikuwa imesimama kupisha michuano ya CHAN ambayo imesogezwa mbele mpaka Oktoba. Kwa hiyo tumemsikia hapa, lakini pia amegusia swala la wachezaji ambao wanasemekana tayari wamepewa uraia wa Tanzania kama ambavyo jana idara ya uhamiaji imetoa majina yao, maana ya wachezaji watatu wa Singida Black Stars, lakini pia amezungumza kwa namna ambavyo yeye mtazamo wake ulivyo na taarifa ambavyo inapaswa kuwa, lakini yeye kama yeye amesema kwamba hawajaipata hiyo taarifa ya kwamba wachezaji hao ni wa Tanzania na wanatakiwa wapewe vibali. Kwa hiyo bado taarifa hiyo bado haijafikia, lakini amesema TFF ndio ana swala hilo la kulipokea na kulifuatilia ni namna gani lilivyo, na wenyewe tu ni kupata maelekezo kutoka kwao, mambo mengine yanaendelea, lakini wao kama wao hawajapata taarifa yoyote kuhusiana na uraia wa wachezaji hao, kwa maana ya kwamba wanacheza kama Watanzania ama wanacheza kama watu wa nchi zao kwa ambapo wametoka. Na mimi jina langu ni Ramadhan Amil, lakini nyuma ya kamera yupo Humphrey Cameroon. Acha nikupe habari nzuri kuhusiana na K4S Security. Hawa ni wababe wa ulinzi wanaotoa ulinzi wa manyumbani, ulinzi binafsi na ulinzi wa mahoteli, lakini pia wanafunga CCTV kamera kwa wale ambao wanahitaji masuala hayo kwa ujumla wake. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa na chuo cha uandishi wa habari UBA Kigoma kilichopo Kigoma. Kwa hiyo kama una mwanao ama mlezi, una mwanao, mtu wako wa karibu anatamani kutimiza ndoto zake za uandishi wa habari, basi hakuna namna utaweza kukikwepa chuo cha uandishi wa habari cha UBA kilichopo Kigoma kwa namna ambavyo kinatoa kozi hiyo kwa uweredi mkubwa, na wenyewe pia excellence is our signature. Na sisi hatuna cha ziada mpaka wakati mwingine. Bye bye.
UBA TV, excellence is our signature.